Lakini nahisi ni upande wa striker tu, yani wachezaji karibia wote wamecheza chini ya kiwango, sijajua shida ya nini. Yani ukiangalia timu hairidhishi kuanzia katikati kwenda mbele, timu imecheza vibaya, lakini upande wa nyuma wamejitahidi sana kucheza. Kipindi cha kwanza tuliwakamata eneo la kiungo, kutoka nyuma eneo la kiungo tulikuwa sawa kabisa, lakini sasa kuanzia katikati kwenda mbele ndo shida ilipokuwepo, na sikujua tatizo ni nini mpaka wamecheza vile, lakini tumesikitika kwa matokeo. Sijaelewa chochote kilichoendelea leo.
Unadhani nini kiboreshwe hasa kuhakikisha kwamba Tanzania inakuwa vizuri na mechi inayofuatia anapata alama tatu?
Benchi la ufundi liheshimiwe. Benchi la ufundi inabidi liheshimiwe. Kama mchezaji ameitwa, ameitwa. Kama mchezaji ameachwa, ameachwa. Kusiwe na mijadala baada ya kikosi kutangazwa kwamba mchezaji mmoja aonekane ni bora kuliko wengine, kwa nini ameachwa, ikawa mijadala. Huku ni kukosa heshima kwa benchi la ufundi. Lakini kilichofanyika mimi nafikiri ni kutoheshimu tu benchi la ufundi, ndio kitu kinatutesa Tanzania. Lazima tu,
Makame, hiyo kauli yako inafafanua nini unaposema kuwaitwa na ambaye hajaitwa aache huko huko, ambaye ameitwa ndo aje?
maana yangu ni kwamba benchi la ufundi linaangalia wachezaji wa kuwaita kwenye timu ya taifa. Kikosi kikitangazwa, kama kuna wachezaji hawajaitwa, tukubali hawajaitwa. Kama kuna wachezaji wameitwa, tuheshimu walioitwa. Lakini mijadala kuanza kusema mbona huyu kaitwa mchezaji ana nini, si huyu kaitwa. Kikosi cha taifa kilipotangazwa, wale wachezaji walipotangazwa, mijadala ilikuwa ni mingi sana. Ilifika kipindi mpaka kuna watu walisema tutakwenda kufungwa kule Egypt na Uganda, mechi ya ugenini, kwa sababu ya wachezaji walioitwa. Walizungumzwa sana mabeki, walizungumzwa viungo, lakini cha ajabu tukaenda kushinda kule kwa sababu wachezaji walioitwa wana uchu wa mafanikio, walipambana tukaweza kushinda. Lakini tumerudi hapa, nilitegemea watabaki wale wale walioaminiwa, wangekuwa na nguvu, wangejiamini, wangecheza kama walivyocheza kule Egypt. Lakini wameongezwa wachezaji wengine kwa lengo ambalo halina maana, kwa lengo ambalo lilitushangaza watu wengi, wadau wa soka.
Lakini ukiangalia performance ya Shabalala leo, watu wengi wanalalamika ametoka, na ni mmoja wa watu ambao wameongezwa, ambao unajua unawalenga. Unaliongelea hili? Unaliongeleaje?
Lengo langu alikumaanisha kama Shabalala ni mchezaji mbaya, na maneno yangu hayajamaanisha kama Kapombe ni mchezaji mbaya, maana ndo aliongezwa, mimi sikutaka kuwataja. Kapombe ni mchezaji mzuri, wote tunamjua. Zimbwe ni mchezaji mzuri, wote tunamjua. Kama ningepewa mimi mamlaka kuita timu ya taifa mwanzo, ningewaita, wangekuwepo kwenye kikosi cha taifa kwa sababu tunawajua. Lakini ni kigezo kipi kilitumika kuwaacha wasiitwe kwenye timu ya taifa mara ya na kigezo kwa kuwaongeza kwenye timu ya taifa? Hayo ndo maswali muhimu ambayo inatakiwa tuambie wadau wa soka ili tuelewe. Na ndo maana nikasema benchi la ufundi haliaminiwi. Kama ni benchi la ufundi leo hii, mimi nawauliza swali benchi la ufundi, kigezo gani kilitumika kutokumuita Kapombe? Kigezo gani pia kimetumika kumuongeza Kapombe na Zimbwe kwenye kikosi? Je, wale walioitwa walifeli Egypt tukafungwa tukapoteza point, au nini kimefeli mpaka wameongezwa hawa Kapombe na Zimbwe? Kwa macho ya kawaida unaweza usinielewe kwa sababu ni wachezaji wazuri wale, si ndio? Lakini kimekwenda kupunguza nguvu ya wale walioaminiwa mwanzo, waliocheza wakatupa pointi 3, kwa sababu wale wakashindwa kujiamini kwamba kama sisi tumeaminiwa, wakawa naona tumeshaongezewa nguvu, labda sisi tumeshindwa kucheza vizuri. Hicho kitu kimetu asili kwa namna moja ama nyingine, moja kwa moja. Ndio maana ya kauli yangu, wachezaji wakiitwa tuheshimu walioitwa, wachezaji ambao hawajaitwa tuheshimu.
Tumalize na hili hapa. Unaiona nafasi ya Tanzania kwenda kucheza AFCON pale Ivory Coast?
Yes, tunakwenda, lakini kazi ya ndani ya benchi la ufundi, kwa sababu Uganda sioni akiweza kumfunga Algeria, lakini pia Uganda hawezi kumfunga Niger. Tutakwenda kushinda.
Bwana, shukrani sana.
Asante.
Imepoteza leo. Unadhani changamoto ilikuwa wapi hasa leo?
Changamoto kwanza tumuombe mama msamaha, hiyo ndo changamoto kubwa, kwa sababu mama katoa pesa mingi sana, mama katupa motisha mwingi sana, katuletea mpaka tiketi zingine za bure tumezipokea. Kwanza yote kwa yote, mama tunaomba tusamee, tumekukosea. Hii ni aibu kubwa sana ambayo hatukuitegemea.
Nini kimekwamisha sasa leo kwenye kikosi cha Tanzania kushindwa kupata walau alama tatu?
Mimi kwangu mimi kwa upande mwingine huwa sipendi sana kulaumu wachezaji au kulaumu watu wengine zaidi ya viongozi. Hii mechi ilikuwa upande wetu sisi wenyewe viongozi wenyewe, kwa sababu ukiangalia hata marefa hawakuwa fair sana. Ndio maana ndani ya dakika 90 imetoka kadi ya njano moja tu, nao kapewa mchezaji wetu sisi Mtanzania. Sasa basi viongozi muda mwingine huwa wanafeli tu, ni kitu kidogo. Mpira wa Afrika wote mnaojua. Kwa nini wenzetu wanaenda nje wanashinda? Angalia hata Misri akaenda Malawi kampiga mtu kwake, kwa sababu mpira wa Afrika wanaujua namna ya kuucheza. Sio mpaka tukutume kwamba ukaseme nini, wewe mwenyewe unajua. Kwa viongozi kwanza ametuharibia, hicho ndo cha kwanza. Uwezo kumlaumu kocha, uwezo kumlaumu mchezaji. Viongozi wa TFF wa mpira wetu hawa wametuharibia game ya leo mapema kabisa yani.
Kwa nini haya maneno huwa yanakuja baada ya timu inapopoteza, lakini timu inaposhinda inakuwa ni timu yenu wote wa Tanzania, ile inapopoteza inakuwa ni timu ya TFF?
Sio kwamba inapopoteza inakuwa ni timu ya TFF, no. Hii timu ni timu yetu, sawa. Na kingine ambacho mjue, sio kwamba ilikipoteza tunaiweka kwamba ni ya TFF peke yake. Sisi wenyewe tunaumia. Mimi siwezi nikaacha shughuli yangu nije kuangalia hii timu kama ni ya TFF. Unajua? Kwa kuna vitu tu ambavyo viongozi yani walikuwa hawajafanya tu fair. Angalia wewe marefali walivyokuwa, wako serious yani. Si unanielewa? Marefali walikuwa serious. Sasa kuna vitu ambavyo mpira wa Afrika huu unajulikana, shehe wangu. Sio mpaka tuwaambie tuwakumbushe kwamba nini wajibu wenu nini. Ni swala tu la kukaa mezani, shughuli kaisha. Hawa walikuwa wanakufa mapema kabisa, shehe wangu.
Umeongelea sana marefari, na maana hauamini kwenye kuinvest kwenye kikosi, unaamini sana kuzunguka geti ambalo si sahihi.
Wewe umesema kuzunguka kwenye geti sahihi. Kuna maneno unaweza kumuelekeza mtu, bwana mimi niko nyumbani nilinde. Imeisha hiyo. Sio mpaka uende kwenye geti la kushoto kulia.
Unadhania hiyo itasaidia kuboresha kikosi cha timu ya taifa ya Tanzania?
Inasaidia muda mwingine. Sasa kama hivi, angalia, nataka nikupe siri moja. Leo hii washabiki wengi wanamlaumu Samatta, sawa? Na wakati anatolewa anapiga makofi wengine. Lakini wanasahau kwamba Samatta kakaa dakika ya kwanza mpaka dakika sio 80 ngapi hivi. Halikuwa hajafunga, alikuwa hajafanya nini, lakini wachezaji wa Uganda walikuwa wanaenda watatu. Ni kwa nini? Kwa sababu yule ni mchezaji hatari hata kwa kutajwa tu. Yaani hata kwa kumtaja tu Samatta, Uganda anaogopa. Alivyotolewa tu imepigwa pasi tatu. Zimepigwa hapa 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 watu wakaweka. Afu na mpira umeisha.
Kwa hiyo sababu ilikuwa na makosa ile.
Sasa wewe unasema wewe, mimi sijasema.
Kwa sababu umesema baada ya kutoka Samatta ikapigwa hapa na hapa wakaweka.
Sasa kuna wale watu ambao wanafurahia Samatta akiwepo uwanjani afungi. Sio kila mchezaji atakayekuwepo uwanjani atafunga. Kuna Mungu akupi vyote viwili. Mungu anakupa vingine. Ndio maana Msuva unaweza usimuone. Alafu kwa yukamuona anafanya hivi tu. Kwa kapewa kile kipaji chake, Samatta kapewa kile kipaji chake. Kingine angetukia hata Mzize bwana.
Basi sawa. Mzee wa nyumba bana, huyu hapa naye amekuja. Mzee wa nyumba inakuaje?
Shwari, mambo vipi kaka? Ah, fresh vipi brother?
Taifa Stars imepoteza, lakini naona kama unatabasamu fulani.
Inabidi utabasamu hata sehemu ambayo haitaki kutabasamu. Utabasamu ni ile ile tu. Tayari ushapoteza mchezo wa nyumbani, basi family life tunaacha tuangalie mchezo ambao tunajiandaa mbele.
Unadhani nini imekwamisha sana Taifa Stars kushindwa kupata alama tatu leo?
Sifa zimezidi.
Sifa kiaje?
Sifa zimezidi. Sisi baada ya kupata kule matokeo tukajiona sisi tayari tushawaweza Uganda, tushawamiliki Uganda, kila kitu sisi mwandishi wa habari ukimsikiza wiki mzima yeye anapa credit kubwa sana alikuwa Taifa Stars, kila mmoja Taifa Stars, Taifa Stars, Taifa Stars, Taifa Stars. Kwa hiyo mimi naona sifa zimezidi, tumekivuna tulichokipanda. Umenielewa?
Kwa unadhani kusifiwa sifiwa kule labda ndio kunasababisha Tanzania kupoteza?
Sawa, unajua mtoto hata mwanao unapokuwa unamsifia sana nyumbani, anakuwa anarudi nyuma baada ya kwenda mbele, anajua kumbe mimi niko vizuri, kumbe haiko hivyo. Mtoto hata akifanya vibaya wewe mponde, ajione kabisa mimi nimepotea. Sasa na wewe wiki hii yote Tanzania Stars juu ya Uganda tumewawini. Tumewawini. Haiko hivyo, Uganda tabaki kwa mkubwa tuko sisi. Tunatakiwa tumuheshimu Uganda. Umenielewa? Sisi Uganda tungemheshimu tungepata matokeo hapa. Lakini nashangaa hakuna siku za mpira kama Hapa mpira mbovu namna ile.
Leo kiwango kile
Mpira mbovu, hata mimi sijacheza mpira kama ile. Ila zote zile sifa. Wachezaji walio tayari wao washamaliza. Umeelewa? Wachezaji wana sisi tayari, sisi tushamaliza mechi, sio kawaida. Kumbe hakuna. Vyombo vya habari ndio ambavyo vinaharibu wachezaji.
kiaje tena?
Kwa sifia zaidi.
Kwani mtu akisifiwa ndo anaharibiwa?
Ya, utamsifia sifia vipi kiboya boya kila siku? Oh, Uganda amefanya hivyo, Uganda amefanya hivyo hivyo babu.
Lakini mechi ya kwanza si walifanya vizuri wakapata alama 3.
Walisifiwa. Wametoka namba mpaka afika kule. Wengine kwa hujui walikuwa hujui kama Taifa Stars inacheza. Lakini juzi kila mmoja mara hili mara hili mara hili mara hili.
Nini haraka kuchukulia kamera yako?